Kiasi kwamba mtu ukiendelea kuiweka imani yako ukamwamini Mungu, mimi ninaambia hautaamini mambo ambayo Mungu ataendelea kuyafanya. Sema changamoto moja tu ndio hiki kitu ambacho nang'ang'ana nacho sana. Nang'ang'ana nacho sana kwako, kwamba kikae vizuri hicho kitu. Vinginevyo utapoteza muda wako, hutaona uzuri wa huyu Mungu. Kumbuka tulichoanza kusema, tunazungumza namna unavyoona. Namna unavyoona, hilo ni jambo muhimu sana. Namna unavyoona, hilo ni jambo muhimu sana, na halina shortcut, halina alternative, halina namna nyingine ya kumsaidia mtu kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukiyaweka hayo vizuri, yatakupa mwendo wako mzuri kwenda unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo natamani sana umfurahie Mungu katika maisha yako, umuone Mungu katika maisha yako. Tumefanya kitu jana, inabaki kwako namna unaona. Namna unaona, hilo ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kwa habari namna ya kushughulikia mifumo, na kuna mengi sana hapo, lakini hatuwezi kuyasema yote, muda wetu hauwezi kututosha. Tuna mengi, lakini siwezi kusema vyote, siwezi kusema kila kitu, lakini ninafurahi sana ndani yangu, sioni huzuni kwa kutokusema. Ninafurahi sana ndani yangu, na wewe furahi ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu bado yupo. Ukiweka nia ya kujifunza, Roho Mtakatifu ni mwema, ataendelea kusema na wewe. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Fungua mimi kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 6 ule mstari, Waefeso 6 ule mstari wa 12. Tumesoma na tunasoma tena, kuna kitu hapo. Anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nilisema maombi yako yanaanza kuleta maana sana pale ambapo unaanza kujua vitu, yaani unaomba unachojua. Maombi yako yataleta maana sana. Lakini nikakwambia, nikasema sijui, lakini wewe ni shahidi yangu. Nikasema yale maombi ambayo tunapiga kelele tu kama kasuku yale, tunasema sana, hatuna muda wa kujua, yale maombi hayatusaidii sana. Hayatusaidii sana. Lakini unapoanza kujua vitu, mimi ninakwambia utaomba kidogo sana, utaona matokeo makubwa sana. Vipi sasa ukiomba sana? Manake ukiomba sana utaona matokeo makubwa sana, kwa sababu kuna kitu unachokijua. Na neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hakuna watumishi wanaowaombea, lakini wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ambayo yanatufanya sisi tuwe watumwa muda wote. Maarifa ambayo yanatufanya sisi tusiweze kumuona Mungu. Lakini si tu kumuona Mungu, tusiweze kumsikia Mungu pia. Haleluya. Sasa ngoja nikusomee ujumbe huu. Lengo langu la ujumbe huu ni kwa sababu huyu mtu ameandika, hayuko hapa, ameandika ujumbe wake. Nataka nikuonyeshe sasa picha kubwa tulio nayo. Wakristo sisi ni watu ambao tuna uwezo wa kulisemea jambo vizuri, lakini kulifanya, kutenda, sisi mara nyingi sana ni sifuri. Yaani sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kusema mambo. Hii iko hivi. Yaani mtu anaweza hata hapa akasema Mungu yuko hivi, Mungu ni mwema, Mungu hivi, Mungu hivi. Issue ni moja tu, kuyafanyia kazi hayo tunayoyasema. Kuyafanyia kazi. Mimi nimeshuhudia unakutana na mtu unataka kumsaidia mahali, badala asikilize, amekaa kwenye matatizo miaka na miaka, unaenda kumpelekea kitu cha kumsaidia, badala ya kusikilize yeye ndo anaanza kukufundisha. Mimi nimekutana na watu wa namna hiyo.
Yaani unapomwambia I say unatakiwa imani yako iwe kwa Bwana, hapo atakufundisha. Hata Yohana inasema yaani iko hivi, hapa pako hivi, unaanza kumsikiliza. Nimekutana nao wengi sana. Sasa wako ambao hawajibu hivyo, lakini ndani ya moyo wake anaona haya anayoniambia ni madogo madogo sana, tayari ninajua. Na ndio maana hata kuna vitu tukisema mtu haamini kwamba mimi vitu vidogodogo kama hivyo vinaweza vikawa tatizo kwangu. Hebu niambie, yani niambie, yani haamini kwamba hicho unachosema kinaweza kikawa tatizo kwenye maisha. Kwa mtu wa Mungu, wewe uwe tofauti. Yanayotusumbua sana sisi sio mambo makubwa sana, ni mambo madogo madogo. Yaani mambo madogo madogo mno ndio yanayotusumbua mno kuliko kawaida. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Ndio maana tunasema mtu yote anayetaka kufanikiwa hadharau siku ya mambo madogo. Hadharau siku hiyo, kwa sababu haya ndio yanayofanya kitu kikubwa. Sasa ngoja nikusomee. Ni ujumbe mrefu ameandika hapa, lakini ni ushuhuda. Anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi ni mwanafunzi wako kutoka, ametaja eneo tulilokuwepo. Anasema nashukuru kwa mafundisho, maombi na hekima zako ambazo Mungu amekupa. Mungu akubariki sana. Anasema mara hii ulipokuja nilihudhuria semina yenye somo tulilokuwa tumefundisha hapo, lilikuwa linahusu mbegu, somo la mtu mbegu. Anasema ninaomba niseme kweli, nilikuja kwenye semina kutoka siku ya kwanza nikiwa nakuja kupoteza muda. Nikiwa nakuja kupoteza muda. Yaani kabisa anakuja, anajua kabisa hatarajii chochote. Kupoteza muda tu. Anasema kwa sababu nimechoka kukaa nyumbani, sina pa kwenda. Nikasema ngoja niende tu kanisani, muda uende. Hii ni kutokana na kuchoka na kupoteza imani kabisa. Yaani amepita mahali pagumu, amechoka, amepoteza imani. Sasa kuna mambo unapokuja kumwambia kuyasema hayapokei. Kwa nini hayapokei? Sio kwa sababu ana roho mbaya, lakini kwa sababu haoni tumaini katika hilo. Utamwambia nini ambacho hajasikia? Yote ameshawahi kuyasikia. Ndiyo changamoto tulionayo ya kanisa. Anasema nilisikiliza somo siku zote, lakini kila ulipokuwa unasema utapata kazi, utafanikiwa, wewe ni mtu mkuu, hata ulipokuwa ukisema jiambie nitafanikiwa, anasema nilikuwa nacheka moyoni. Hata sikutaka kuyasema haya, lakini nasema kutoka moyoni kwa sababu nimeshtakiwa sana. Anasema mimi kwangu nilijua siwezi kupata kazi, na kwa sababu mpaka kipindi hicho unakuja nilikuwa sijapata kazi, nimetafuta sana, nimekiri sana ushindi, nimeomba sana, nimeombewa sana. Nilikuwa katika level ambayo niliona kabisa Mungu ameniona nimelia sana, nimefunga sana, lakini Mungu ameniacha. Anasema ulipokuja ukatuambia tuandike maombi, nikaandika yale maombi yangu, lakini katika yale maombi ndani ya lile wiki sikuona jibu hata moja. Anasema lakini nashukuru baada ya kumaliza semina ile tarehe 31 ulisema tukiri maneno, nikasema nikakiri tu kwamba Mungu anaweza akanisikia safari hii. Anasema namshukuru Mungu, siku hiyo nikapigiwa simu kwamba nimepata kazi. Natoa ushuhuda huu kwa Mungu wangu. Mimi nilikata tamaa kabisa, sikuwa naona Mungu anaweza kuniangalia tena. Asante mtumishi, sikuona chochote, sikuona chochote. Na katika semina ile hata uliposema tutoe sadaka, sikutoa chochote mimi, kwa sababu nimetoa sana. Nilitoa shilingi 500 tu, ameandika hivyo. Nilitoa shilingi 500 tu. Na sio kwamba sikuwa na uwezo wa kutoa sadaka, hapana, nilikuwa naweza, ila kutokana na kusongwa na mateso mengi na matatizo mengi sikuona sababu ya kutoa, kwa sababu nimetoa sadaka mara kadhaa na kutoona majibu, nikakata tamaa, Nikajiona ni mwenye dhambi, nikajiona Mungu hawezi kupokea hata sadaka zangu, sikutoa. Ninamshukuru Mungu aliyekutumia kugusa maisha yangu. Mungu akubariki, aendelee kukutumia kwingine. Sasa angalia, lengo langu sio ushuhuda. Lengo langu nilichokusomea hapa, nataka uone mindset tulio nayo. Na kwa sababu niliposoma hapa, ninaamini sio kila mtu anaweza akaona kwamba ana tatizo la namna hii. Unaweza ukaona no, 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 sio hivyo. Mimi bwana naamini sana Mungu. Mimi ninajua Mungu sana yupo. Sasa mimi nataka nikuonyeshe vitu huku ambavyo vinatufanya tumlimiti Mungu asitusaidie. Pamoja na maombi mengi tunayoomba, pamoja na maombezi mengi tunayoenda, nataka nikuonyeshe kwa nini tunamlimiti Mungu. Na sisemi kwa sababu ni fundisho nimeandika syllabus. Sisemi kwa sababu ni fundisho nimeandika syllabus, lakini ni kwa sababu kuna kitu Roho Mtakatifu anaumia ndani yangu. Anataka kutusaidia, anataka kusaidia, lakini sio kila mtu yuko tayari kusaidika na kila siku yuko kwenye semina. Hiki ndicho kimenishangaza sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi ninakuombea. Kuna mahali tu sehemu unahitaji tu kupategua hapo. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Nisikilize ninachosema. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lakini wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Kuna watu mko hapa, mkifanikiwa kwenye maisha yenu, mkifanikiwa kwenye kazi zenu, ufalme wa Mungu utapata faida sana. Kwa sababu ufalme wa Mungu una watu wengi waliofanikiwa lakini hawana mpango tena na ufalme. Lakini kuna watu mko hapa, ndio maana Roho Mtakatifu anaugua. Sasa utaelewa lile neno linalosema kadhalika Roho naye hututamani kiwango cha kuugua. Umewahi kujiuliza Roho Mtakatifu anakutamanije wakati yuko ndani yako? Yaani anatamani nini kuhusu wewe wakati yuko ndani yako? Yaani maana yake kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu akikutazama anakujua kabisa kabisa tabia yako ulio nayo, kwamba huyu mindset yake ikikaa sawa sawa hapa. Na kwa sababu swala la mafanikio sio swala tu kwa sababu Mungu ameona nina roho nzuri ndani yangu. Ziko kanuni ambazo unaweza ukawa na roho nzuri sana sana, lakini bado Mungu akakuacha usifanikiwe. Kwa nini? Sio kwa sababu hapendi kukufanikisha, lakini ni kwa sababu kuna kanuni hujazifuata. Na ni very simple. Ndio maana nikwambia kwenye ufalme sisi tuna raha sana. Wenzetu wana nyakati ngumu kuliko unavyofikiri wewe. Ngumu kuliko unavyofikiri wewe. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja ananiambia, anasema mtumishi, mapito aliyoyapitia ili afike anakotakiwa kwenda. Yaani mpaka nikasema jamani, sisi kwa huyu Mungu tuna raha sana. Tuna raha sana. Ananiambia, anasema mtumishi, nafikiri nilikwambia hapa, sijui kama ni hapa nilisema. Ananiambia, anasema mtumishi, ndani yangu ninaomba tu uendelee kuniombea neema kwa Mungu. Nimetubu lakini naona bado ninateseka. Sasa mimi nilikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini baadaye nikawa nimetamani sana niwe na nguvu, niwe na upako madhabahuni. Baadaye katika kutafuta, anasema nikakutana na mtu mmoja akanishauri niende mahali, kuna mahali walinipeleka. Waliponipeleka huko wakaniambia urudi tena. Niliporudi wakaniambia sasa tutakusafirisha ndani ya siku 7. Utahama kwenye ulimwengu huu, utakuwa kwenye ulimwengu fulani ndani ya siku 7. Anasema sikuelewa walichotaka kunifanyia. Anasema baadaye walichimba kaburi wakanizika siku 7. Sasa huyo mtu sio kichaa, ana akili zake, sio mwenda wazimu, ana akili zake. Saa hiyo anasema mtumishi, nimezikwa siku 7 makaburini, siku 7 makaburini, niko kaburini. Anasema na katika kipindi hicho nimezikwa nikawa najiona niko mahali. Akaeleza mingi, sasa sisemi sana huko kwa sababu muda wetu tutaupoteza kwa kitu ambacho hakitatusaidia sana. Akakutana na vitu vingi sana huko. Baada ya siku 7 wakaja wakamchimba wakamtoa kwenye lile kaburi. Walipomtoa pale, anasema baadaye wakaenda wakanichemsha sijui kwenye nini sijui. Siungui, yani maji yanachemka lakini mimi siungui. Nikatoka pale nina upako mwingi sana. Akaeleza, unakumbuka ulisikiaga hivi, mimi ndo nilifanya hizo huduma, nilifanya na hivi. Anasema lakini baadaye nilikuja kukutana na Yesu. Yesu akaniambia sio wewe niliyekuita. Akaniambia acha njia zako mbaya.
Anasema nikatoka hapo nikaenda nikaamua kuokoka nikaacha vile vitu. Sasa wale watu wanakuja kunitishia kila siku, wanataka kuniua. Kwa hiyo mtumishi, naomba tu niombe, lakini mimi mwenyewe huku ndani yangu napata tabu. Okay. Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo pamoja na kwamba amepitia yote hayo, nakwambia ule ukweli mtu wa Mungu, pamoja na kwamba amepitia yote hayo, lakini bado akaniambia kwamba anatamani sana huduma yangu. Hiki ndio kilichonishangaza. Anatamani huduma yangu pamoja na kwamba amefukiwa siku 7, amechemshwa kwenye pipa, amefanyiwa uchafu wa kila namna, amelishwa vitu vya ajabu, amebebeshwa sijui kichwa cha kondoo kilichooza, sijui akaenda kukizika wapi karibu na nyumbani kwake, sijui na nini na vitu vingine. Nikasema jamani, mbona sisi wengine basi tuna raha? Kuna wakati mwingine hata tunajisahau hata kuomba. Kuna wakati mwingine tunajisahau hata kusoma neno. Lakini bado Mungu anaendelea kutupa neema na kutusaidia. Huyu Mungu ni mzuri. Ndio maana nimekueleza, nimesema kwa huyu Yesu tunayemsema, huyu Yesu ni mzuri kuliko hao nao waona wako huko nje. Wana maumivu na mateso makali kuliko yale tunayokutana nayo sisi. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa ninakuombea sana kwa Mungu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Nataka nikutie moyo. Kwa sababu wakati mwingine unahitaji tu kutiwa moyo ili usonge mbele, kwa sababu hayo maisha ulio nayo sio ya kwako. Roho Mtakatifu anakutamani. Anakutamani akusaidie, lakini anaona wazi kabisa. Anatamani anisaidie, lakini akiangalia kwenye mindset yangu, anaona namna ninavyoona mambo, hawezi kunitoa hapo. Kwa sababu ni lazima ubadilike huku ndani, na kubadilika huku ndani ni bidii yako. Ndio maana anasema mfanywe upya nia zenu, si ndio? Mfanywe upya. Tunafanywaje upya nia zetu? Kwa neno la Mungu linalokuja. Neno la Mungu linalokuja. Neno la Mungu lina lengo la kubadilisha nia zetu. Sasa kwenye maandiko hapa tumeona, tumesoma wafalme, tumesoma wakuu wenye mamlaka, na nimekueleza, nimesema wanatengeneza mifumo, na tulianza kuona namna ya kukabiliana na mifumo, lakini nimekueleza hatuwezi kusema kila kitu, muda wetu umeenda, siku zimeenda, tumebakiwa na siku moja tu na mambo ni mengi. Natamani nimalize nifike mahali fulani. Sasa ukishuka pale chini anasema tunapigana, anasema tunapigana na wakuu wa giza hili, si ndio? Wakuu wa giza katika ulimwengu huu tulio nao. Wakuu wa giza katika ulimwengu huu tulio nayo. Lakini pia anasema tunapigana na majeshi. Majeshi, sikiliza hayo maneno, na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa angalia, laiti kama Mungu angekufungua macho, laiti kama Mungu angekufungua macho uone kweli kabisa namna ambavyo unapigana na majeshi ya pepo. Na unajua kwa Warumi jeshi lilikuwa linaanzia, wakisema jeshi, kikosi kilikuwa kinaanzia askari 6,000. Kilikuwa kinaanzia askari 6,000. Sasa hiyo ni kikosi kidogo, kinaanzia askari 6,000, 12,000 na kuendelea. Sasa wewe vita yako ambayo unapigana, unapigana na madudu yote hayo. Sasa Mungu angetufungua macho uone ile unapoamka asubuhi tu ile vurugu inayokuweko, uone njiani unapotembea, yani kila kikosi kiko bize chenye kutaka kukusababishia ajali ugongwe, chenye kutaka unaendesha gari uanguke, chenye kutaka kitu fulani kitokee. Usingeamini. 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 Juzi hapa kuna ndugu hapa alikuwa ananipa ushuhuda wake kidogo. Anasema kuna wakati alikuwa akiwa kwenye gari anakanyaga breki, breki hazipo. Breki hazipo ghafla. Anaipeleka kwa fundi, fundi anamwambia aisee, gari yako haijawahi kuwa na tatizo la breki. Breki ziko vizuri kabisa kabisa. Sasa laiti tungekuwa tunafunguliwa macho uone hicho, uone hicho.
Ndio maana kuna watu wanakufaga, anapata ajali anakufa. Laiti wangekuwa wanarudi kutuambia kabla ya hiyo ajali haijatokea ameona nini, usingeamini. Usingeamini. Wakati fulani tunasafiri, kiwango anakumbuka. Tunasafiri, sisi tunapenda sana kusafiri usiku. Tunasafiri, tumetoka Mbeya tunaenda Mpanda. Tunasafiri usiku, tumefika sehemu fulani hivi ni poli, kule ni mapoli mapoli tu. Poli kabisa kabisa kabisa. Tukakutana na mtu mmoja, yani ni kitu cha ajabu sana. Usoni amepaka kama unga usoni. Alafu ana miguu kama ya farasi, sio ndoto. Na sikumuona peke yangu, mke wangu pia amemuona. Yaani bora ningemuona peke yangu hapo ningesema labda umeona maluelue. Ameona, nimeona. Alafu yule mtu tulivyopita akafanya hivi, yani kwa maana kwamba basi nendeni. Sasa kuna vitu wakati mwingine vingi tunakutana navyo, lakini hiyo ni sehemu ndogo tu, ni sehemu ndogo tu ambayo Mungu anatupa kuona. Haleluya. Siku moja mchana tu kabisa, naenda mahali fulani, ghafla nikaona napishana na watu wa ajabu, yani huku sura ya iko sijui kitu gani huku. Sasa hata ukimwambia mtu kwamba ninaona kitu cha namna hii, hakuna anayeweza kuelewa. Hakuna anayeweza kuelewa. Na kuna wakati mwingine naweza nikawa natembea njiani napishana na mtu, ni mtu wa kawaida kabisa. Kuna wakati Mungu ananifungua macho, ninaona namna ambavyo maisha yake yalivyo. Ninaona namna ambavyo wadudu wanavyoshambulia maisha yake, namna alivyoharibikiwa. Lakini ukimwangalia kwenye mwili wa kawaida, huyu mtu yuko vizuri, anapendeza, amevaa vizuri. Lakini mimi ninapomuona saa hiyo ni tofauti. Ni kwa sababu sasa hii vita iko on, iko on 24/7, iko on. Haisubiri kesho, haisubiri kesho kutwa. Ndio maana kama wewe unajua haya, mimi ninaamini hautakuwa na muda mwingi sana wa kulialia mbele za Mungu, Mungu hiki hujafanya, hiki hujafanya. Yaani kuna wakati mwingine unaamka asubuhi tu unamwambia Mungu asante. Hatusemagi hivyo kwa sababu hatuoni. Hatuoni. Haleluya. Haleluya. Hivi umewahi kuona mtu amenunua maji dukani, anayafungua, anataka kunywa, alafu kabla hajanywa ghafla unaona kiumbe kama mdudu anatangulia kama vile anatema kitu kwenye yale maji. Alafu unamuuliza Roho Mtakatifu maana yake nini? Hiki kitu maana yake nini? Anasema wanajaribu kuweka sumu za kipepo ili kummaliza. Lakini unaona saa hiyo Mungu analeta malaika hapo. Ndio maana sasa wengi hawaelewi kwa nini Biblia inasema tutakula vitu vya kufisha havitatudhuru. Hivi unajua wewe umelishwaga sumu mara nyingi sana na haijakudhuru na wala hujajuaga kwamba nimepewa sumu. Hivi unajua? Hivi unajua? Hivi unajua unapokuwa umelala usiku, hivi unajua wako wanaokuja jikoni kwako na wanaweka vitu kwenye chakula chako, unaamka asubuhi unakula ule uporo, hata hujamwambia Mungu asante, hujamwambia Mungu ninashukuru, ukanywa chai yako, unaondoka katumbo kameshiba na kitovu kimefika madole. Yaani unaona ni maisha tu ya kawaida. Huwezi kusema asante Mungu. Haleluya. Mimi nimewahi kuwekewa sumu na nikajua baadaye. Kwamba nimewekewa hiyo sumu. Nilikuwa nakaa mahali fulani. Sasa yule ndugu kumbe ni mtu anayependa mambo ya ushirikina, akaleta mganga pale na nini na vitu vingine. Sasa siku moja nimefika pale nyumbani, namsalimia mama mwenye nyumba. Moja kwa moja akaniambia nenda chumbani kwangu kanichukulie kitu fulani. Hanitumagi mimi. Okay, nikasema ametingwa, nikaenda nikachukua, nikarudi nikampa. Alafu nikaondoka. Sasa baada ya muda nimerudi kwenye lile eneo, na kwa sababu ndo nilikuwa na hamahama, nimerudi kwenye lile eneo, ndugu yake akaniambia, akasema aliponiona nimerudi akawa ananiangalia, naingia natoka, ananiangalia.
Sikuelewa kwa nini ananiangalia sana namna hiyo, ananishangaa. Natoka nje, anatoka na mlangoni anachungulia. Baada ile nikawa namwaga, akaniambia, kaka samahani, naomba Mungu anisamee. Nikamwambia kwa nini? Anasema ndugu yangu alienda kwa mganga wa kienyeji. Unafahamu kuna alikuwepo hapa nyumbani yule baba? Nikasema ndio, yule ni mganga wa kienyeji. Na yule mganga wa kienyeji alimwambia kwamba kuna vitu vinaharibika, uko hapa unaomba, lakini pia una nyota nzuri. Kwa sababu hiyo kuna dawa tuliweka. Akaniambia na mimi nimeshiriki. Na mimi nimeshiriki kufanya hivyo. Akasema unakumbuka ulipokuja siku fulani uliambiwa uende chumbani? Akasema ndio. Akasema mimi ndo nilienda kuweka kwenye mlango pale, tulifunika, kulikuwa na dawa, kwa maana ya kwamba ungeruka na kurudi unaeuka unakuwa kichaa. Nilishtuka moyo wangu. Nikajiuliza maswali, hivi vichaa wanajielewaga kwamba mimi ni kichaa? Ndani yangu alikuja maswali mengi. Usije ukakuta nimekuwa kichaa afu mimi mwenyewe sijawahi. Kwa sababu sijawahi kumuona Mungu anafanya namna hiyo. Na sijaomba. Na sio kweli kwamba siku hiyo nilitoka sijui nikaenda kwenye maombi. No, niliendelea na maisha yangu ya kawaida. I did not care. Kabisa kabisa, ninasema ukweli na Mungu anaona. Anasema sasa ninashangaa ninapokuona umekuja leo uko vizuri. Nikamuuliza nikasema, dada unasema kweli? Akasema ninaomba uniombee sala ya toba. Naomba unisamee kwa sababu nilishiriki kufanya kitu cha namna hiyo. Lakini nimeogopa sana nilivyoona hujadhurika, nikahisi kwamba yale yanaweza yakaturudia, na kwa sababu na mimi nimeshiriki yasije yakanirudia, naomba uniombee msamaha kwa Mungu. Then nikasema fine, nikaomba kwa ajili yake, lakini nilifikiri mambo mengi sana kichwani mwangu. Ndipo niliposoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema Mungu ameamuru kwamba sisi tuokolewe. Ni agizo ametoa. Anasema iwe kwa sababu tunakesha au tunalala, Mungu anaendelea kutupenda na kutufunika. Ndio maana ukiyajua haya, hata maombi kwako hayatakuwa adhabu. Hayatakuwa adhabu, bali utakuta tu ndani yako, yani unasema huyu Mungu ni mwema, amefanya yote haya kwangu. Yani sometime unajikuta tu unabubujika, unaomba. Yani unajikuta tu kuna vitu unasema kuhusiana na huyu Mungu, na hivi vitu vitaleta matokeo makubwa sana kwako. Sasa kwa nini nakusemesha yote haya? Sikiliza. Hawa wakuu wa giza hawa, wakuu wa giza hawa, hawa wakuu wa giza wanahusisha, tunapata kundi mule la watu sasa. Kuna watu mule ndani pamoja na roho chafu. Na kwenye hawa watu tunakutana na wachawi, wanaingia kwenye hilo kundi. Wachawi, lakini pia watu wenye roho mbaya. Nafikiri umewahi kukutana na watu ambao yuko tayari kuua mtu mwingine kwa wivu tu. Yuko tayari kumfanyia mtu mwingine kitu cha ushetani kuliko kawaida. Hiki kiko hapa. Unakutana na mtu hakujui, humjui, lakini yuko tayari kukuharibia tu, yani kukuharibia tu usifanikiwe. Sasa hawa watu wanakuwa chini, yani wanapandwa kwenye maeneo mbalimbali, wanapandwa kwenye maeneo mbalimbali baada ya wenye mamlaka kujenga mifumo. Wanafungua mlango, umeshajengwa mfumo, wanafungua mlango sasa kwa wakuu wa giza. Na hawa ndio wahovyo zaidi, kwa sababu hawa, moja kati ya maeneo ambayo wanadili na mtu ni kwenye mwili. Watapiga mwili, wataleta maumivu kwenye mwili, lete mateso kwenye mwili. Kwa hiyo hawa wana kawaida ya kuinflict pain, maumivu kwenye mwili wa mtu, kwenye moyo wa mtu, maumivu, awe na maumivu. Kwa nini wanataka kuleta maumivu? Wanaleta maumivu ili wasimpe huyu mtu nafasi ya kukaa na kutafakari anakotakiwa kwenda.
Atumie muda wake mwingi alipo, atumie muda wake mwingi kutafakari maumivu anayoletewa. Sasa mimi nimekuambiaga, nimesema usivumilie mateso. Nimekuambiaga hivyo, unakumbuka? Kwa nini? Kwa sababu nimejua wafalme wanaletaga aina fulani ya mateso, wenye mamlaka wanaleta aina fulani ya mateso. Nikakwambia kuendelea kuyavumilia mateso ya namna hii na kusema namwachia Mungu ni kujikaanga mwenyewe. Kwa sababu hii mamifumo na nini haya lazima uyashughulikie, mamizimu na nini haya lazima uyashughulikie. Wala haya Mungu hayaletagi ili kupima imani, hayaletwi na Mungu haya madudu. Haya ni kuyashughulikia. Unapoona kazi zao kwenye maisha yako ni kuyashughulikia. Lakini sasa hawa sometime ndio ile sasa unakuwa uko kazini, labda uko mahali fulani kazini, halafu unakutana na manyanyaso ambayo yasiyo ya kawaida, na uelewi kwa nini unakutana na manyanyaso ya namna hiyo. Yaani watu tu wanakunyanyasa live, watu wanakunyanyasa live. Na kwa sababu hapo sasa hiki kikundi wakishirikiana na majeshi ya pepo wabaya ambao kwa Kiingereza tunaita wicked spirits. Wicked spirits, hawa maroho haya na haya mapepo haya yanachofanya ni kuwafanya watu wawe na ukatili, uovu ndani yao, uovu, kuwafanyia watu wengine uovu. Unashangaa, tulikuwa mahali fulani kwenye tulikuwa na semina kama hivi. Sasa kuna vikundi tofauti tofauti, kama ambavyo vijana walikuwa wanasema sisi tuna mradi wa tofali. Sasa kitokea kikundi kingine, kitokea kikundi kingine. Sasa kuna kikundi mojawapo cha vijana, nafikiri wale vijana wa chini kidogo, walikuwa na mradi wa bustani. Walikuwa na mradi wa bustani. Wameenda wamelima bustani yao, alafu kuna watu wameenda wameng'oa ile miche yote ya mboga mboga walioipanda. Sasa uliza wamegombana na nani? Hata wao hawaelewi. Tumefika kwenye ile eneo, anasema mtumishi, tuombee hawa watu. Nikasema no, huna haja ya kuombea mambo mabaya kwa sababu ni ndugu zenu humu. Sasa wewe jaribu kufikiri, ni Wakristo kwenye kanisa moja hilo hilo, wenzao wanafanya kitu cha maendeleo, wenyewe wameenda usiku wameng'oa miche yote ya mboga mboga, hiki kikundi kisifanikiwe. Unafikiri kinachosababisha hawa wawafanyie hivyo wenzao ni kitu gani? Sasa hawa sasa ndo wana inflict haya mavitu haya kwa watu mbalimbali, wanasiasa. Ndio maana wanasiasa ana uwezo akasababisha chaos kwa watu. Ana uwezo mtu mmoja ana uwezo akasababisha mateso kwa watu zaidi ya milioni 60 ili yeye ale na watoto wake. Na haoni shida. Haoni shida kwamba kuna watu wamekufa, haoni shida. Haoni shida kwamba kuna watu wanateseka, ili mradi yeye anakaa kwenye kiyoyozi, hana shida na mtu. Kwa hiyo lengo ni kumsonga mtu na mambo mengi. Sasa sio lazima walete maumivu kama maumivu, lakini wakati mwingine haya maroho yana uwezo wa kumletea mtu starehe mahali ambapo hatakiwi kustarehe. Kwa hayaleti tu maumivu, lakini pia yana uwezo au wana uwezo wa kukumletea mtu starehe mahali ambapo hutakiwi kustarehe. Kipindi ambacho unatakiwa kwenda kupanda mbegu, wao wanakuletea mazingira ya kuvuna. Yaani kama vile unavuna kipindi ambacho unatakiwa kupanda, unakula hadi mbegu kipindi ambacho unatakiwa kupanda. Ndio hawa. Ndio wale Yesu anaotoa ule mfano wa zile mbegu zilizoanguka, sijui zingine kwenye miba. Hawa walioangukia hapo, anasema ni wale wanaolisikia neno la Mungu. Ni wale wanaolisikia neno la Mungu, lakini baadaye wanazongwa na shughuli nyingi. Lakini pia sio hao tu, sio kuzongwa na, lakini na anasa za dunia na vitu vingine wanasongwa nazo kiasi kwamba lile neno haliwezi kuleta matokeo ndani yake. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Sasa hawa ndo ambao Biblia inasema furahini mnapoangukia kwenye majaribu ya aina mbalimbali. Furahini.
Kwa sababu imani yenu itakapothibitika, kwa sababu hayo majaribu yanaleta saburi, uwezo wa kuvumilia. Imani yenu ina uwezo wa kudumu na kuvumilia. Ndo hawa sasa, ndo hawa ambao Paulo anasemaje? Paulo ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili. Yaani kuna wakati ile unajitahidi wakati mwingine kukemea, lakini maumivu yapo. Lakini maumivu yapo. Lakini maumivu yapo. Inuka kichwa chako nitazame. Inuka kichwa chako nitazame. Sikiliza. Unapoanza kutengeneza imani ya kukusaidia kwenye eneo fulani la maisha yako, imani sio lazima iondoe mateso. Imani haiondoi mateso. Yaani unaposema ninaamini kwamba mimi ni mzima, haimaanishi kwamba kwa kusema hivyo basi tumbo haliumi. Kwa sababu imani, kusema tu nina imani, imani haiondoi maumivu ya tumbo. Lakini imani inachofanya, inakufanya wewe uwe bora zaidi, uwe vizuri zaidi, uweze kukabili hiyo hali, uweze kukabili hicho kitu. Na kwa sababu kwenye imani tunaamini ambacho Mungu tayari amekwisha fanya kwenye maisha yetu. Tasema wakati mwingine vizuri hapo, ni patamu mno. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo imani tu kwamba naamini haimaanishi kwamba yameondoka mateso. Ndio hapo Biblia sasa inapotuambia vumilia. Yaani saa hiyo unapoendelea kujenga imani yako, uko mahali pagumu. Alafu anakuja mtu kama mimi, anakuambia sikiliza, Mungu anaenda kukuinua. Unaona namna ambavyo umeteseka, umepigika, umejaribu hii imekufa, umejaribu hiki kimekufa, umejaribu hili limeshindikana. Alafu anakuja mtu anakuwa rahisi rahisi tu anakuambia unaenda kutoka, unaenda kutoka, muamini Mungu. Unasema laiti angejua kwamba namwamini Mungu asingesema hivyo, kwa sababu ndani yangu namwamini Mungu. Huyu mtu aliyeniandikia ujumbe hapa, usifikiri ndani yake alikuwa hamwamini Mungu. Alikuwa na imani na huyu Mungu. Lakini nini kilichotokea mpaka akawa hivyo, mpaka amefika mahali amekata tamaa kabisa na Mungu? Na ndio tuna watu wa namna hiyo makanisani. Makanisani tuna watu ni wamechoka. Na bahati mbaya sana mahali pengi, sasa ninaposema kanisa simaanishi tu hapa tulipo. Haleluya. Kanisa watu wamechoka. Na bahati mbaya sana ndani ya kanisa hakuna wa kuponya maumivu ya watu. Sisemi mimi, neno la Mungu linasema. Anasema hata mlipoponya jeraha za watu, mliponya juu juu. Juu juu. Tunawaambia watu kile wanachopenda kusikia, sio kitakachowaponya. Ndio maana daktari mzuri akijua tatizo lako na akijua na dawa, huwa yeye hajali uchungu wa dawa, hajali. Atakuandikia hiyo dawa, atakuandikia hiyo sindano, hajali. Kuna mwaka fulani niliwahi kupata, miaka ya nyuma kidogo, nilifanywa ka operation fulani kadogo, miaka ya nyuma sana. Sasa by the way, hata kipindi hicho hata sijaokoka. Lakini kuna daktari alikuwa anakuja kunichoma sindano nyumbani. Akinichoma ile sindano, siwezi kutembea, siwezi kufanya nini, nusu saa, dakika 45, yani ninalala, siwezi kuamka hiyo sindano. Mpaka nikamwambia alafu sasa haikuwa moja, sindano sijui 7 sijui 8. Nikamwambia daktari, hivi hakuna namna unaweza ukabadilisha unipe hata kidonge? Akaniambia vidonge vipo, lakini hii ndio bora, kwa hiyo vumilia maumivu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo wakati mara nyingi tunatakiwa tumpe mtu dawa, tusimpe mtu kile anachopenda. Tumpe dawa ambayo itamsaidia yeye kupona. Na kwa sababu ni mtu mzima, anaweza akaamua kumeza au anaweza akaamua kutema. Lakini mimi ninakuamini sana wewe. Yaani kwa huo unyenyekevu ulio nao, upo kwenye semina kila siku, wiki mbili uko hapa. Wewe sio mtu wa kutema dawa, wewe unameza dawa. Na ndio maana tutaona matokeo. Paulo anatuambia haya maneno, anasema hivi, anasema hivi. Anatuambia maneno haya, anasema hivi. Ile Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili Wakorinto wa pili 11 ule mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Sasa wewe unaweza ukasoma kuanzia tu ule mstari wa 10 hapa wa 16, unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 16, sio mingi sana, ni michache tu, unaweza ukaisoma alafu ukaona mateso ambayo Paulo alikutana nayo. Sasa hiki ni kitu gani Paulo alichokuwa anakutana nacho hapa? Alikuwa akutani tu kwa sababu amelaaniwa. Hii ilikuwa sio laana, lakini kilikuwa ni ile vita za kila siku, majeshi ya pepo wabaya, wicked spirits. Kwa nini zinaitwa wicked? Kwa sababu zina uovu ndani yao. Hawa watu wabaya katika ulimwengu huu, hawa watu wabaya kwa sababu wanataka kuona. Na ndio hapa Paulo anachotueleza, anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, wote hawa walikutana nao, waporaji. Pora wakati mwingine utafikiri sio mtumishi, wanampora wakati mwingine. Amekutana na hao wanyang'anyi, anasema hatari kwa taifa langu, viongozi wa taifa, weka majungu huku ndani ili mradi tu kumzuilia huyu mtu. Anasema hatari kwa ndugu za uongo, hatari kwa ndugu za uongo. Hao wako kila mahali, hao wako kila mahali, wako kanisani, wako wapi. Na ndio maana ametumia neno ndugu, ametumia neno ndugu, maana yake ni wale watu tuko nao, wako hadi kanisani. Sasa tiwa moyo, tiwa moyo, una kitu cha kufanya kwa ajili ya Bwana, fanya. Usisikilize watu wengine wanafanya nini, kwa sababu wengine hiyo ndiyo kazi yao, na watapata malipo siku ya mwisho kwa kazi wanayoifanya. Kwa hiyo ukianza kukata tamaa ni kwa sababu hujajua kwamba hizi vita zipo, hizi vita zipo. Anasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu. Sio kwa sababu alikuwa maskini, sio kwa sababu alikuwa maskini. Katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Yesu pia alipita hapo. Yesu pia alipita hapo. Yesu alichokuwa anapigana nacho ni kitu gani? Hawa watu waovu ndio hawa walikuwa wanasuka mipango ya kumfanya asulubiwe. Ndio kile ambacho nilikuwa ninakwambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo pia tunapigana navyo, ambavyo sasa wewe lazima ujue kwamba Mungu amekupa neema ya kushinda. Simama na huo ufahamu ndani yako. Ni wachawi. Wachawi wako kila mahali. Wachawi wako hadi kanisani. Na kwa sababu shetani lazima aweke hivyo vikosi vya wapelelezi ambao wanajua nini kinachoendelea kanisani. Unapotoka kanisani wanajua leo umetoka na kitu gani. Wanaona namna ulivyokuwa unapokea, wanajua wapi pa kudili na wewe, wanajua nini cha kufanya na wewe. Kuna wachawi wengine ambao kazi yao wenyewe sio kuroga mtu afe, lakini wao wanatumika kama askari wa upelelezi. Ndio wale ambao unacheka naye, ndio wale ambao unakula nao. Anasema adui yangu ni yupi? Ni yule niliyekula naye, tuliyekula pamoja, tuliyecheka pamoja, ameniinulia kisigino chake, amekuwa adui yangu mkubwa. Kwani waliokuwa wanasema Yesu asulubiwe ni wakina nani? Si ni wale alioponya watoto wao? Vipi angekuwa na akili kama ya kwangu? Angekuwa na akili kama ya kwangu, inawezekana angesema no, yani nimeponya na mtoto wake, sasa kuanzia leo huyu afe. Nafikiri umesikiaga hizi mara nyingi sana watumishi, wakati mwingine anasimama madhabahuni anasema wewe ulaniwe kuanzia leo hutafanikiwa kwenye maisha yako. Wakati sisi tumepewa kubariki. Lakini kwa sababu tunashindwa kuvumilia hayo. Duniani kuna uovu mwingi. Wachawi wa namna hii wenyewe kazi yao ni kufanya upelelezi, kupeleleza.
Mko kazini, atakuja kukuuliza, una mpango gani? Unataka kununua nini? Ah, una mpango wa kununua gari eh? Una mpango wa kufanya hivi eh? Okay. They know what you are going to do. Sasa wako wale ambao wenyewe kazi yao ni kuharibu tu. Aina ya wachawi wenyewe kazi yao ni kuharibu tu. Kila siku jioni anakaa kwenye kamlango kama vile anapunga upepo. Sasa sikufundishi tabia mbaya, ukimuona kila mtu mwenye macho mekundu amekaa mlangoni nasema ehe. No, sikufundishi tabia mbaya, lakini nakwambia Mungu akikupa macho ya rohoni utaelewa sana. Na kwa sababu mara nyingi sana tunaosemaga wachawi sio wachawi mara nyingi sana. Lakini wale ambao tunafikiri huyu ni rafiki mwema, wengi ndio wanakuwa chanzo cha sisi kuharibikiwa maisha yetu. Anakaa kwenye kakijiwe fulani, anaona unavorudi unaning'iniza mkate, ndani yake anajisikia hasira. Kwa nini urudi nyumbani na mkate? Kwa nini urudi nyumbani umetabasamu? Kwa nini umekutana na nini huko ulikokuwa? Kwa nini unarudi umetabasamu? Anasema tutaona usiku, tutaona usiku. Hata kuja usiku hapo, hata kuroga we, hata roga we, hata roga we. Unatoka asubuhi umenuna mashavu hivi. Anasema safi, ndio hivyo hivyo urudi baadaye. Sio unacheka cheka tu hapa, sikuwa serious na maisha. Ni wabaya wapo na wanafanya hivyo. Ndio kile kitu ambacho nimekuambia, wameshatengeneza mfumo tayari. Wachawi kazi yao mojawapo pia ni kutengeneza sheria ndogo ndogo. Haya, nyinyi mliosoma mambo ya government mnaelewa kwamba bunge huwa linatunga sheria za nchi. Tuko sawa sawa? Lakini pia halmashauri huku kuna madiwani wanatungaga sheria ndogo ndogo. Lakini pia ukishuka chini kabisa, sijui kwenye kitongoji, sijui kwenye kamradi fulani ka soko, viongozi wa soko wana uwezo wa kutunza tu sheria, kutunga visheria vidogodogo kule ndani. Ndio iko sasa hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Wako wachawi ambao wenyewe kazi yao ni kupita namna hiyo kutunga sheria. Umepanda mparachichi anautungia sheria, umepanda mchungwa anautungia sheria, hakuna kutoa machungwa, huyu anajidai sana. Umefuga kuku, unajidai unamfurahia kuku wako, hakuna kutaga. Hakuna kutaga. Nilienda mahali fulani, kuna mama akatukaribisha nyumbani kwake, anasema mtumishi, yani mimi kuku wangu bana hawatagi. Yani nikasema sio shida, hebu nionyeshe banda liko wapi. Akanionyesha kwenye banda kule. Nikaanza kukimbiza kuku kule. Ana kuku zaidi ya 200, nakimbiza kule nashika. Mtage kwa jina la Yesu, mtage. Nini nilichokuwa nafanya? Sio tu nakemea, natunga sheria. Natunga sheria mpya. Ule muujiza ulitokea, mpaka leo mimi sijawahi kuona muujiza kama huo. Ni kuku wa kisasa. Tulipotunga hiyo sheria kwamba mtataga kuanzia leo, wale kuku walikuwa wanataga mara mbili kwa siku. Hakunaga kitu kama hicho. Mliofuga kuku mnaelewa kuku wanatagaga mara moja. Lakini kuku wa yule mama walikuwa wanataga mara mbili kwa siku. Tulipoomba hayo maombi, tukasikia majirani wanacheka. Ananiambia angalia wananicheka. Wanachekaje? Watumishi wa siku hizi wameona hamna watu wa kuombea, saa hizi wanakamata kuku wanaombewa kuku. Na anayesema hivyo ni rafiki yake. Ni rafiki yake. Ndio yule ambaye akija pale unamwambia, yani kuku wangu hawatagi, anasema pole. Kwa hiyo hatagi hata mmoja, pole. Ndio huyo amesema maneno ya namna hiyo. Walipoanza kutaga hawakuamini, wanamtaka yule mtumishi aje atuombee. Na nilipofika siku hiyo wamekusanyika wamama zaidi ya 7 kule ndani, wamekusanyika kule, Roho Mtakatifu akachange kabisa situation. Nikaanza kuomba kwa habari ya ndoa zao, omba ndoa zao. Wakashangaa, amejuaje kwamba mimi kuna tatizo kwenye ndoa yangu? Amejuaje kwamba mimi na mume wangu tumeachana? Amejuaje kwamba mimi iko hivi? Mungu ameamua kufanya na kujitukuza yeye mwenyewe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mgeukie jirani yako, mwambie simama. Simama sasa. Ukiona mtu yuko mahali amesimama na madhabahuni anasema wachawi hawapo, ni hisia tu, hajajua vizuri ulimwengu wa roho ulivyo, hajajua. Hajajua.
Na kwa sababu Biblia yako unayoisoma imewataja hao, wapo, imewataja. Tena sio Agano la Kale, Agano Jipya imewataja kwamba wapo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Tumekutana na vitu vingi sana. Sisi wengine tumekutana na mambo hayo sana kuliko unavyofikiri. Sasa unisikilize. Sitaki kukujengea mindset wewe, akili ya kuona wachawi wakati wote. Ndio maana nilianza kukueleza pale nyuma namna ambavyo Mungu anatupenda na kutulinda. Nimekusemesha haya mambo kwamba yapo. Umetegewaga sana njia panda, umetegewaga sana unapopita na gari yako, umetegewaga mno kuliko kawaida. Wameweka sheria mbalimbali, lakini kuna wakati Mungu amekufunika sana, amekupigania kuliko kawaida. Sasa una haja ya kwanza kuweka hiyo koshe, wachawi, wachawi, wachawi. Nataka uone uzuri wa Mungu anavyofanya kwenye maisha yako mpaka sasa. Umuone Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wangapi wamewahi kurogwa kwenye maisha yao? Wanaelewa ninachosema. Wangapi wamewahi kurogwa kwenye maisha yao? Sasa unisikilize. Huyu sasa aliyenyosha alijua kwamba amerogwa. Fikiri kabla hajajua kwamba amerogwa aliishije mpaka akaja kujua. Yaani kuna watu kwenye maisha yao namna anavyoishi kabisa unaona huyu haya maisha sio ya kawaida, huyu amerogwa huyu. Lakini yeye kwake hicho kitu anaona kama hamna kitu. Mimi ninakwambia hivi, hizi ndio vita tunazopigana kila, na unajua kwa nini? Hizi vita pamoja na kwamba tunapigana, lakini sio za kwetu. Mungu alikwisha pigana hizo vita zote kwa ajili yako. Una haja ya kuendelea kuamini namna hiyo? Una haja ya kuendelea kuamini namna hiyo? Ananipigia kijana mmoja yuko Japani. Ananiambia, anasema mtumishi, nahisi kama vile nachanganyikiwa, alafu sielewi kwa nikiingia darasani sielewi nachanganyikiwa, na Mungu amenipa neema huku nafanikiwa 1 2 3, lakini kama nahisi vile nachanganyikiwa, nahisi nachanganyikiwa. Nikasema then fine, acha tumuombe Mungu. Tukaomba Mungu. Kesho akanipigia simu tena, akaniambia, akasema mtumishi, usiku nikiwa nimelala amekuja shangazi yangu live kabisa namuona. Akaniambia, kwa nini wewe unaomba unasema kwamba mimi nimekuroga? Anasema mimi mtumishi hata nilikuwa sijui kwamba ni yeye, lakini amekuja anasema kwa nini ninamuombea. Alafu anasema akaniambia sasa tutaona kitakachotokea. Huyo shangazi yuko Mbeya, lakini hadi Japani amefika. Ameenda kwa ndege gani anajua mwenyewe. Hawa watu ni wahovyo, lakini ni watu ambao wanakuogopa sana mtu uliye na Yesu. Na sio tu kwamba wanakuogopa kwa sababu una Yesu, wanakuogopa pale unapofika mahali unajua. Yaani unajua kwamba mimi hakuna mchawi atakayenigusa mimi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Wewe ni hatari. Tulienda Arusha wakati fulani tukawa eneo akasema wachawi hapa hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Usiku ile tunaenda kulala, nikasema sasa natangaza rasmi, hakuna mchawi atakayekatisha kwenye hili anga. Hakuna kwenye hili anga, marufuku. Hapa amelala mwana wa Mungu. Biblia inasema tutalala kama vitoto vichanga. Mimi sitaki kelele. Haijalishi unapita na safari zako au unakuja hapa, ili anga marufuku kuligusa. Mahali nyayo zenu zilipokanyaga Mungu amewapa, sio chini tu, anawapa hadi anga. Asubuhi tunatoka na jamaa yangu leo tunatoka, tukapishana na mzee mmoja, akaniangalia, akasema pumbavu, shenzi kabisa, lakini shenzi kabisa, pumbavu kabisa.
Jamani, nikamuuliza nini, akasema huyu mzee ni mchawi. Okay, nikasema fine. Inawezekana walikuwa na safari zao. Si unajua na wenyewe wana ruti zao, hawaingilianaki wale. Sasa ukifunga ruti yake manake siku hiyo hatafanikiwa. Sasa mimi sikufundishi uanze kuwatafuta wachawi wanakopatikana. Sawa? Kwamba sasa anafunga hapa. Unaona hapa hapatoshi, unasema sasa naenda pale Kirumba. Achana nao. Kama usiku wanaendaga kuogelea Kirumba, waache waogelee na maisha yao. Lakini hakikisha kwamba unawaambia hamtagusa chochote kilicho cha kwangu. Chochote. Tena ongea ukiwa serious, hamgusi chochote, hamgusi mwili wangu, hamgusi chochote kilicho cha kwangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mfalme. Hamgusi mwili wangu. Chochote mlichopanda kwenye mwili wangu ondokeni nacho. Hamweki chochote kwenye mwili wangu, kwa sababu hili sio begi lenu ninyi, hili ni begi la Roho Mtakatifu. Ndio anayeruhusiwa kuweka chochote kwenye huu mwili. Weka mikono yako miwili juu. Sema haya maneno, sema hivi nilivyo, hivi nilivyo, mwili wangu ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu, ni mahali ambapo Mungu anatunza vitu vyake, anatunza vitu vyake. Kwa sababu hiyo, kuanzia leo natamka kwa mamlaka katika jina la Yesu kwamba shetani, chochote ulichotunza kwenye mwili huu, ondoka nacho sasa. Ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa kile ninachojua na kile ambacho sijui, magonjwa uliotunza, udhaifu uliotunza kwenye huu mwili, kiasi kwamba siwezi kufanya ninalopenda. Umepanda magonjwa, umepanda umasikini, umepanda kukataliwa. Sasa katika jina la Yesu, ng'oa, ng'oa, ondoka navyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Viondoe hivyo, viondoe hivyo, viondoe, ondoa, ondoa. Wewe sio begi la shetani, wewe sio begi la shetani, wewe sio begi la shetani, wewe sio begi la shetani. Ondoa, ondoa katika jina la Yesu, ondoa katika jina la Yesu, ondoa katika jina la Yesu. Katika mabega, ondoa, maana begani mwako utabeba ufalme. Ufalme utabeba kwenye bega, maana maandiko yanasema ufalme wa Mungu utakuwa begani mwake. Utabeba ufalme wa Mungu. Orakashata, hautabebeshwa mizigo ya kichawi kwenye kichwa, ondoa. Kwenye tumbo, ondoa. Kwenye miguu, ondoa. Kwenye akili, ondoa, ondoa, ondoa kila mzigo mzito, kila mzigo mzito, ondoa, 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 ondoa. Maana ni saa yako ya kufanikiwa. Unakuwa mwepesi kuanzia sasa, unakuwa mwepesi kuanzia sasa, unakuwa mwepesi kuanzia sasa. Ule mzigo, kila mzigo, kila mzigo, Bwana anakutoa, anakutoa. Maumivu kwenye kiuno, maumivu kwenye miguu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa, ondoka kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu. Sasa unaenda kubeba vitu vizuri, unaenda kubeba utajiri kwenye huo mwili, unaenda kubeba mambo mazuri. Hilo tumbo halitabeba uharibifu, hilo tumbo halitabeba uharibifu. Hicho kizazi hakitabebeshwa uchawi, hakitabebeshwa uharibifu. Sasa beba vitu vizuri, beba utukufu wa Bwana hapo, beba utukufu wa Bwana hapo, katika jina la Yesu. Mikono yako haitabebeshwa uharibifu, itashika mambo mazuri, itashika mafanikio, itashika baraka, itashika neema, itashika fadhili za Bwana. Baba shata rekekekekete, kinywa chako, kinywa chako hakitabebeshwa mambo mabaya, hakitabebeshwa maneno mabaya. Ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu. Rakashata.